Wanachohisi ni uchakachuaji ama janja janja kwenye zoezi
Ambazo zinaajiri kwenye zoezi la kujiandikisha.
la uandikishaji. Lakini zikajibiwa vizuri tu kwamba hizo ni bado haijafika level ya kulalamika hayo, sababu bado ndo kwanza siku ilikuwa ya 4 ya uandikishwaji na vitu kama hivyo. Sasa jana pia nikaona lalamiko lingine la Chadema lililotolewa na mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa chama hicho Chadema, John Mrema, ambaye alitoa kauli hiyo akizungumza na waandishi wa habari, akizungumzia uandikishaji kuhusu matumizi ama kuandikwa kwa wanafunzi ambao wengine hawajafikia umri.
John Mrema. Ndio. Ndio.
Anasema wengi wameambiwa shuleni na matuhumu kwamba yeye tuhuma zake sasa, anasema wanatumwa na walimu ambao yeye anasema ni makada wa CCM ambao ni walimu, wanawaambia wanafunzi nendeni pale, sembeni wote mmezaliwa 2005, mtaandikwa pale.
Kajiandikisha. Do. Se.
Kuna ujumbe pia ulinifikia hapa, mtu aliandika hiyo akasema pia kwao alikutana hiyo, lakini ni malalamiko ambayo yamekuwa bado hayajawa na kuthibitishwa ama kupokelewa rasmi.
Kuthibitisha.
John Mrema alizungumza haya hapa kwa mtu ambaye hakusikiliza vizuri aweze kumsikia, alafu tutakuja kumjadili hapa, lakini pia kumsikiza Waziri Mchengerwa akijibu haya malalamiko yote, msingi wake ni nini?
Ambayo yameibuliwa.
Sawa, tutamsikia John Mrema akizungumza kuhusiana na malalamiko hayo. Kwa hiyo alikuwa akizungumza na waandishi wa habari jana.
Ya.
Haya, huyu hapa.
Wazazi wawazuie waalimu makada wa Chama cha Mapinduzi ambao wanaandikisha watoto wadogo ambao umri haujafika, na kama nilivyosema awali, wakifika kituoni wanajieleza wamezaliwa mwaka 2005 au 2006. Haiwezekani watoto wote wakawa wamezaliwa mwaka mmoja kwenye nchi hii. Na hii taarifa tumepata kwenye vituo vyote. Na ninyi waandishi mnaweza kwenda mkiwaona watoto waulizeni, umri wako umezaliwa mwaka gani? Kila mmoja amesema mwaka 2005, 2006. Tumewaelekeza mawakala wetu, watoto wanapofika kwenye vituo kama hawana uthibitisho wa umri wasiwaruhusu kujiandikisha. Na uthibitisho ni cheti cha kuzaliwa, sio maneno ya watoto au maneno ya waalimu, kwa sababu watoto hawa wanaelekezwa mashuleni na waalimu ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeona leo tuyaseme hayo. Nawashukuru sana, naomba kukaribisha maswali.
Haya, John Mrema huyo, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema akizungumza kuhusiana na malalamiko. Anasema wamewaelekeza mawakala wao sasa hivi ni cheti cha kuzaliwa.
Do. Sasa
Sema wanafunzi wote wanasema wamezaliwa 2005 na 6. Pale si ndio 18 pale. Bado tumefika mbali.
Sasa unajua mimi hapa sikutaka kuihukumu hii kauli kwa vyovyote vile. Ambacho nilikuwa naangazia ni kama wewe kwamba uthibitisho, na kama ambavyo labda tumsikie Mheshimiwa
Waziri Mchengerwa pia amezungumza kuhusiana na matumizi au kuandikwa kwa watu ambao hawajakidhi vigezo, kama kigezo cha umri.
kuhusiana nafikisha. Unajua pia nilikuwa najiuliza labda wale mawakala waliokaa pale ukija hivyo na kuangalia usoni, sema hii sura hii. Hivi unajua Exaudi, kuna wakati mtu fulani amewahi kukuamkia, yani kukuamkia ile salamu ya shikamoo.
Kwambia wewe bwana wewe.
Afu wewe mwenyewe licha ya kwamba hujanini, wewe mwenyewe unajiuliza hivi ni kweli nimemzidi au kaona nini kwangu? Sasa ile hukumu kwa kutumia sura labda inatumika hapa. Mtu anakuja kujiandikisha, mbona nikaa toto la juzi likinda kabisa, miaka 18 iko hapo.
Kuna nani amefika kweli?
Na unakumbuka hii hapa huwa kumbuka Kizaudi haitokei tu kwenye siasa.
Kila mahali.
Tukisikia wachezaji wa under 17
Hata Wakati mchezaji mmoja si taifa gani juzi nimeona anasambaa sana, sura sio umri sio.
Lijitu lime
Yaani wewe unasema jamani, jamani umri.
umri si
Hasa Waziri Mchengerwa amezungumza kuhusiana na hili, lakini pia amekumbushia kanuni inavyosema kuhusu umri wa kujiandikisha. Chini ya miaka 18 anasema hairuhusiwi, ni kanuni kabisa na ipo wazi.
Fursa hii kuwaelekeza wasimamizi wa uchaguzi kujikita katika kanuni za uchaguzi ili kila mwenye umri wa miaka 18 aruhusiwe kujiandikisha, na yule ambaye umri wa miaka 18 hajafikisha, kanuni zimekataa wazi kabisa kwamba hana haki ya kujiandikisha. Kwa hiyo hili nilisema nilizungumze, pamoja na kwamba sina ushahidi, sijaletewa ushahidi wa jambo hili. Tunasikia katika mitandao ya kijamii, na unaposikia taarifa basi ni vyema ukaitolea ufafanuzi. Na sisi tunasema kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI tunasema kwamba wasimamizi wa uchaguzi wajikite katika kuhakikisha kwamba misingi ya kanuni zetu imezingatiwa, ili yule mwenye umri wa miaka 18 au ni mwanafunzi mwenye miaka 18 na kuendelea, au ni mwanajamii wa miaka 18 na kuendelea, au ni mwananchi wa miaka 18 na kuendelea, wapewe haki ya kujiandikisha katika daftari la uchaguzi wa serikali za mitaa. Nichukue fursa hii.
Haya, umesikia eh? Ni kanuni kabisa hiyo inaelekeza, inakataza kabisa chini ya miaka 18 kuandikishwa kupiga kura.
Inakataza. Sasa
Na waziri anasema wazi kabisa. Kwa hiyo sasa sijui, sababu hapa pia amesema hakuna uthibitisho ama ushahidi ulioletwa kwao, na hii inaweza ikawa ndo changamoto. Nilikuwa natamani sana Chadema wakiwa wanazungumza ishu kubwa kama hizi wawe tayari wameshazifikisha kwa ushahidi sehemu husika, ili waziri akitoka kama hivi aseme niletewa jana na Chadema tunafuatilia kuhusu hili, au niletewa jana na Chauma tunafuatilia kuhusu hili, au ICT walikuja na hili tunalifuatilia, labda kuna hiki tumebaini ni ukweli, tumebaini huu ni uongo, ili kuondoa sintofahamu ambayo inakuwa ipo.
Yeah.
Sababu tukiacha watu wakisema tu afu majibu yanakuja mepesi kwamba sina ushahidi tunatulia, maana yake tunatengeneza mazingira ya watu kutokuwa na imani.
Ni kweli, ni kweli. John Mrema pale bana angetoa vielelezo vya kujaribu kuonyesha kwamba tazama fulani, tazama, kwa sababu labda pia ndio kama nilivyokuambia, nilikuwa najiuliza wamewatambua vipi wale tuwaite mamluki wa uandikishaji wa kujiandikisha, wameingia ingia vipi, au labda kuna mtu kawatonya, jamani, huyo mtoto anayejiandikisha namfahamu huyo bana amezaliwa
Unamfahamu mwaka fulani hajatimiza vigezo labda.
huyo
Sasa jana nikafurahi pia kumsikia Waziri Mchengerwa ambapo alisema bana, kutokana na kuwepo kwa baadhi ya vyama vikidai kupata takwimu za uandikishaji kila siku na waandikishaji, ametoa ufafanuzi, amesema jambo hili bana, anasema orodha itawekwa wazi, orodha ya wapiga kura wote itawekwa wazi ili wananchi waikague kabla ya uchaguzi.
Ndio. Okay. Kwa unafika pale
Kwa sasa ndio nafasi ya kusema sasa huyu Juma Abdalla huyu ni wa wapi?
wa wapi?
Sisi hapa mtaani kwetu hatumjui.
Sasa na ndo pale Exaudi nilipokuambia tumeua serikali za mitaa bila kujua kwamba zimekufa. Kwa sababu kama tunakaa na watu hatuwafahamu, maanake ni kwamba serikali za mitaa hazifanyi kazi yake kubwa zaidi, nje ya kazi ya kukupa barua, nje ya kazi ya kukutambulisha, sijui wewe kachukue mkopo. Sasa maanake ni kwamba kama hawajui watu wake, unajua tuzipongeze serikali za vijiji vijijini. Kule kijijini kwenu kule kwa kina mzee Mtei, unaweza ukatembea karibia maili moja, lakini mtu akakuangalia hivi anakutajia mpaka babu yako na nini na nini.
Anakutajia ndio, wanakujua vizuri tu.
Hata kijijini kwangu. Kwa hiyo ndivyo inavyotakiwa. Tumeona katika vijiji vya Kilimanjaro.
Kwa kuifanya hivyo mjini ni ngumu, lakini walau basi pale mtaani pale mfahamiane wote pale. Siku hizi unajua tunakaa, unaweza kukaa kwenye nyumba za kupanga, mmepanga watu 10 hamjuani.
Bwana unamjua fulani?
Pale pale ni wapangaji kwamba mna share labda bomba moja la maji, lakini mnaonana mara moja tu, afu hata muulizani wewe ni nani. Unalala chumba hiki, mwenzako hiki, mwenzako yule, lakini wewe hujui chumba cha 4 kule analala nani. Na hutaki kujua.
Naona.
Huna habari ya kujua, yani unafanya vitu vyako.
Na kwa maana kwamba ninachelea kusema sijui kwa nini serikali haina mipango ya muda mrefu ya kulifanya hili swala liwe la kidigitali, kwa sababu kama tutakuwa na wale wajumbe sasa hivi sio nyumba 10 tena, nyumba 70. Unamwezesha mjumbe Kama ambavyo walimu waliwezeshwa vishikwambi, yule mjumbe bwana anaandika orodha ya watu wote ambao wako kwenye eneo lake. Kwa hiyo anajazwa majina, inawekwa picha ya passport pale. Huyu mjumbe anachukua labda kazi anayofanya, familia ya watu wangapi. Huyu mjumbe sasa anachukua hizi kanzi data anampelekea mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa na yeye sasa ndo anakuwa pale na ya watu wote. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye sasa anakuwa na mashaka mashaka, huyu jina tuliyemwandikisha, kwa sababu pale ukiweka kama ilivyo kwenye NIDA, kitambulisho cha NIDA, kuna taarifa vile vile kwamba huyu kazaliwa mwaka fulani. Kwa hiyo tukiwa na mashaka, kama wakala pale anapewa access ya kuingia kwenye mfumo ule wa kidigitali. Pa bwana, wewe bwana wewe una miaka 15 ondoka. Maana sasa zikifika hii itaisaidia hata serikali kwamba wewe unafika pale kazi yako ni kuhakiki, sio kuchukua tena madaftari na majina.
Kuhakiki.
Unajua sasa hivi wanaoandikisha yani kama yani of course ni walimu wa shule kadhaa za serikali.
Ndio.
Sasa unafika pale yani ni mifumo ya kizamani, unafika pale makaratasi yako pale unaanza kunani. Kwa hiyo Mchengerwa akatolea ufafanuzi tena.
Atolea ufafanuzi. Lakini wakati anazungumza John Mrema jana alizungumza kuhusu vituo ambavyo sio wenyewe anasema feki. Anasema kuna vituo vimewekwa manyumbani kwa watu. Anasema bana, mambo ambayo haturidhishi nayo mpaka sasa katika uandikishaji wa wapiga kura ni waandikishaji kuruka namba kwenye madaftari ya uandikishaji, yani wanaruka mistari, hawaandiki namba, na tunaamini lengo lao ni kuja kuingiza majina feki baada ya zoezi la uandikishaji.
Ya, kuna
Lakini anasema vituo kuwekwa majumbani kwa viongozi wa CCM na kwenye majengo ya CCM kule kwa maisha Mbokomwe hapa, kijiji cha Korini, Mbokom Kusini, huko Korini Kusini, kitongoji cha Rau, KDC, jimbo la Moshi vijijini.
Korini iko Mbokomo of course. Okay. Kwetu kabisa hapo.
Kituo cha uandikishaji kiliwekwa nyumbani kwa mwenyekiti wa CCM, anasema John Mrema.
Oh.
Kwenu huko anasema. Sasa ndio nataka ushahidi kama huu ili sasa waziri akisikia anaenda moja kwa moja, wana nani mwenye anasimamia pale nani, tumeambiwa kuna hiki kilitokea kweli, ndo tunapata
Ndio. Nimeona kuna mtu amerekodi kabisa video akiingia kwenye hilo eneo akasema hapa tuko kwa mwenyekiti wa chama, na ndo anaandikisha, akachukua kabisa video akaposti.
ya eneo hilo. Na ndo wanaandikisha. Ha. Jamani.
Of course sasa ndo mambo kama hayo sasa unampelekea Mheshimiwa Mchengerwa. Bana, umeona huu mzigo uko hivi inakuaje? Umeona swala hilo?
Sasa Waziri Mchengerwa akizungumzia kuhusu vituo feki anasema hakuna vituo feki au vituo bandia. Anasema vituo vipo ni 81,080,812, na ifahamike kuwa kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 796 na 797 kuhusu orodha ya maeneo itakayoshiriki uchaguzi yanajumuisha jumla ya mitaa na vitongoji 68,543, lakini vituo vilivyopo ni 80,812.
Okay.
Lengo la kuwa na vituo hivi ni kuhakikisha wananchi wote wanafikiwa ili kupata haki yao ya msingi ya kuchagua na kuchaguliwa.
Okay.
Tunasema hakuna vituo feki au vituo bandia.
Vitu fake.
Sasa sijui kwa ambacho kipo nyumbani ni kituo ambacho kimeidhinishwa kwa mujibu wa malalamiko au akipo ni maneno sijui, lakini watoe ufafanuzi kwamba kama kipo, kama kimeidhinishwa kwamba hilo eneo ni sahihi, tuwezi kujua.
I say. Sasa hicho ndo inatakiwa sasa kitolewe ufafanuzi. Ijulikane.
Lakini kwa mujibu wa waziri sasa anasema zoezi linaenda fresh.
Yeah.
Asilimia mpaka kufikia jana juzi tarehe 14 ilikuwa tayari zaidi ya asilimia 40, 44 walikuwa 45 walikuwa wamejiandikisha kupiga kura. Kwa hiyo anasema kwa mujibu wa hizo takwimu maana yake ni mafanikio.
Taarifa kwa waandishi wa habari hadi kufikia jana tarehe 14 Oktoba jioni 2024, siku 4 tangu kuanza kwa zoezi hili la kuandikisha, yani tarehe 11 mwezi wa 10 2024, katika mikoa yote 26 tumeweza kuandikisha kwa asilimia karibu 45. Hii ni pongezi kubwa sana kwa Watanzania, kwa wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi kuendelea kujiandikisha katika maeneo yao.
Haya, asilimia 45 anasema zoezi hilo
Yeah. Limefanywa.
kwa asilimia 45 ya Watanzania wenye sifa wamejiandikisha.
Wamejiandikisha.
Anasema ni mafanikio na
Hivi leo tarehe 10 na
Leo 16, bado siku 4.
Bado siku 4. Mimi nakubaliana na lile wazo lako itolewe siku moja. Unajua tatizo la sisi wa Tanzania.
Sisi mlinipinga mkasema Mkasema ni uvivu.
Mimi wazo lako nalikubali. Kwa sababu tatizo la Watanzania ni moja.
Tanzania wanapenda kuona uspecial.
Alafu pia Watanzania wanapenda sana vitu vya mwisho. Unakumbuka zoezi la kusajili laini? Siku ya mwisho watu
Japokuwa ni sifa ambayo tunatakiwa tuifute Yaani tuanze kuwaambia kwamba msipende hivi.
kabisa. Kuna watu yani wanasema nitaenda. Vipi? Nitaenda tu. Si hapo.
Basi tarehe 20 mimi nitaenda tarehe 20 asubuhi.
Sasa mnakutana, mnajazana wengi sana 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 sana, mnafika pale.
Fanya hivyo, nendeni sasa hivi mapema sana ili zoezi liweze kuwa jepesi. Unapumzika, unakuwa yani kwanza ukienda saizi hamna watu wengi, kwa hiyo unakuwa chap tu unapita.
Kwa sababu kumbuka bado kuna kuhakiki.
Chap tu unapita, mambo yanaenda.
Na kuna watu siku ya kuhakiki hawataenda. Atasema ataenda siku ya kura. Sasa unafika pale unauliza bwana vipi umejihakiki? Bwana hapana ama ndio. Alafu lakini ili zoezi labda Exaudi watu tuambiane ukweli. Halina, ukijiandikisha upewe kitambulisho. Lakini hauwezi ukajua serikali itafanya nini na haya majina ya wakazi.
Kweli.
Umeelewa? Kwa maana kwamba Masuala ya huduma.
hata masuala ya huduma. Kwamba huduma hizi wakazi, eneo hili lina wakazi. Yaani ni swala
inaweza ikajifunza na pia tu ningeshauri serikali kwa sababu pia inatumia gharama kuandikisha watu. Ingeweka basi details za kutosha za huyu mtu, bwana huyu ni mwalimu, huyu ni fulani, ili tujue kwenye ile eneo kuna mtu huyu na huyu na huyu.
Sawa, nikukumbushe kuhusiana na kampeni yetu ya Namthamini. Huu ni msimu wa 8 sasa na tunaelekea mikoa, tumeendelea kuelekea mikoa 20 kuwafikia watoto wa kike, kuwakabidhi na kuwapa taulo za kike ambazo zitawasaidia wao kuweza kubakia shuleni kwenye muda wote. Na mwaka huu tumeungwa mkono na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata hedhi salama katika kipindi chote ambacho atakuwa shuleni. Tunawakaribisha wadau mbalimbali kuchangia kampeni ya Namthamini kwa kutoa taulo za kike, vifaa vya ujenzi wa vyoo vyenye usiri na maji safi na salama, ili kuhakikisha mtoto wa kike anapokuwa kwenye kipindi cha hedhi anakuwa na furaha na amani na kuendelea na masomo. Unaweza kuchangia kupitia M-Pesa lipa namba ya 59 99 90 0, jina ni East Africa Television, au Airtel Money ya 0787 63 33 13, jina ni East Africa Television. Pia unaweza kuleta mchango wako wa taulo za kike, fedha au vifaa vya ujenzi kwenye ofisi zetu za EATV ambazo zipo hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Na mthamini na simama naye.
Nasimama naye.
Tukirejea hapa ni muda wa news updates.
Usitoke, baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
88.1 EastAfricaRadio. EastAfricaRadio Dar es Salaam. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsene Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Umeliona?
Ukiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio unikorofisha Yanga. Ah, mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.